Wewe unanisikia?
Nakusikia baba.
Usitake kutuletea mchezo barabarani.
Sawa baba.
Usitake kutuletea mchezo barabarani.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Hebu jali maisha ya watu.
Jali sana jeshi.
Huko misugusugu umefanyaje?
Kweli kabisa.
Umeovertake. Nataka uniambie.
Nimeovertake baba, nimeovertake misugusugu. Kweli nimeovertake.
Sema, waambie abiria zako wasikie.
Abiria, ni kweli nimeovertake misugusugu.
Angalia na vyombo vya habari vikuone.
Nimeovertake misugusugu.
Ameovertake misugusugu huyu.
Ni kweli kabisa.
Ah, mbona nimekwambia ndio.
Sema kweli ni ukweli, mpenzi wa Mungu. Siongopi.
Kusikia nimekwambia kweli.
Nimeovertake pale misugusugu.
Ovyo. Nyinyi hamuoni, sisi tunaona.
Kuna lori ilikuwa inatembea. Imeunga lori kama mbili, inatembea taratibu.
Msifikiri sisi hatuoni, tunaona, tunaweka tochi huko.
Mimi nikaangalia usalama wa abiria wangu, kweli nika overtake.
Ameovertake ovyo, alikuwa anawamaliza huyu.
Wala sikatai, ukweli wa Mwenyezi Mungu.
Alikuwa anawamaliza huyu.
Sikatai kabisa. Ni kweli kabisa abiria wangu.
Ameovertake ovyo huyu.
Lakini nimeangalia usalama wa abiria. Nime overtake sikatai, ni ukweli wa Mungu kabisa nime overtake na sibishi.
Ovyo. Kingetokea chochote pale ingekuweje?
Na sibishi kwa hilo abiria wangu.
Umenielewa?
Nimekuelewa babangu.
Hii tumekataa.
Na kweli kabisa nime overtake.
Usiovertake katika sehemu ambayo ni hatari.
Sawa baba, naomba najali, naomba radhi abiria wangu wote mnanisikia.
Jali maisha ya watu bwana.
Mimi nime overtake pale, ni kweli abiria wangu. Naomba radhi serikali yangu, naheshimu sana usalama barabarani. Baba yangu ananisimamia vizuri, anasimamia vizuri sana, namheshimu sana. Nimefanya kosa. Naomba radhi mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele yenu nyinyi.
Na ukifanya kosa ni mahakamani katika mkoa wa Pwani, hatuombei kushika mdomo.
Nakiri hilo kosa. Nakiri. Ni kweli kabisa. Naomba hata Mungu ananisikia. Nimefanya kosa.
Tupe leseni yako.
Naomba radhi kwa hilo lililotokea.
Wewe umefanya kosa. Sasa tupe leseni yako sasa.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa nimefanya kosa.
Tumeshakunyakua, umenyakuliwa na dola.
Kweli mimi nakuwa na dola, babangu huyu namheshimu sana.
Lete leseni yako.
Anafanya kazi zake, namsikia vizuri sana.
Haya, rudi kwenye kiti chako pale, tunataka leseni yako.
Narudi baba.
Tupe leseni yako.
Sawa baba.
Hatutaki.
Umecheki kwenye leseni kwenye gari.
Kwa hiyo muone kwamba huko tuna tochi huko.
Leseni yake pia tutaicheki.
Dereva yote asije akajidanganya akafikiri yuko salama.
Msukusuku amefanyaje? Ametoa gari, ametoka.
Sawa jamani?